Kwa majina naitwa Ramadhani Abdallah Issa. Mimi naishi Kahama, lakini familia yangu ipo Geita. Nadhani leo nipo Dodoma kwa sababu nimepata hili tukio baada ya kupigiwa simu. Huyu binti mnavyomuona hapa, tuseme ni mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo nilipigiwa simu kama huku Dodoma alikuwepo anaishi na mdogo wake. Yule mdogo wake alikuwa anafanya kazi nadhani nyumba fulani hivi. Kwa nilipigia simu, simu iliyonipigiwa mimi niliambiwa amechinjwa. Japo amepigwa kitu kizito, lakini mimi simu niliyopokea amechinjwa. Kwa ile kitu ilitia taharuki sana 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 sana. Vile nilivyopokea ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ukiwa amechinjwa mazingira yapi? Ilikuwa kuna sintofahamu. Mazingira hayaeleweki, amechinjwa, mara wamechinjwa watatu, wengine wamechomwa moto. Kwa sikuwa eneo la tukio. Kwa sikupata kamili kabisa, details zote kamili sikupata. Hicho ndo kilichonifanya kutokea Kahama kuja Dodoma kujihakikishia ni kweli au sio kweli. Hawakususa, ni namna walivyopokea taarifa. Mazungumzo yale yaliyopokelewa ilionekana kama wamesusa, kwani taarifa tulizokuwa tukizipata huku ilikuwa sio kamili. Tulikuwa kila tukipiga simu maelezo tuliopewa tulikuwa tunaambiwa tuko polisi tunahojiwa hivyo. Kwa mwisho wa siku ndio uliona kama imetokea watu wana jazba. Halafu familia moja ilitaka izike huku, nadhani ni changamoto ya usafiri na nini sijui, lakini wao walitaka wote wazikwe huku, yani marehemu wetu na wakwao pia walitaka wote wazikwe huku, lakini sisi hatukutaka azikwe huku kwa sababu huku yupo kama yeye, yani huku wapo wawili tu, yeye na mdogo huyu Jamila na mdogo wake basi, na wamezaliwa hivyo hivyo wawili basi. Kwa tulitaka arudi nyumbani, na ndo taratibu zetu pia. Mtu akifa popote sisi tunazika Geita, tunafuata tunazika Geita. Kwa hiyo kwa mazingira yale sisi tulitaka ahusike, yani mwajiri wake, maana mwajiri si yupo. Ehe. Oh, haikuwa na shida. Baada ya mwajiri kuelewa hilo, ndo kama umeona utata hamna, tumeona hawana shida, tumemaliza.
Okay, basi leo umefika hapa, lakini mwili unasafirishwa saa ngapi na process zikoje, maandalizi yakoje?
Mambo mazuri. Maandalizi yako sawa, kwa sababu tumetoka mochwari hapa, tulikuwa tunaosha mwili. Baada ya kuosha mwili, nadhani process inafanyika, maiti wako wawili, maiti wetu na maiti wao pia. Kwa kitakachofanyika, tutaanza na wakwao, ambapo wao kwa itikadi yao wanasema watatumia kama masaa 5, maana ya kumsalia kama kumwaga mpaka kuzika, maana yake atatumika masaa kama 5. Kama sasa hivi ni saa 5 tuseme, sio saa 4, saa 5 sasa hivi. Kama ni saa 5 ukiweka masaa 5 pale unapata ni saa ngapi? Saa 10 ama saa 11 tutaanza safari ya kuelekea Geita. Kadi yetu ni moja tu. Hata sasa tunaona kama tumechelewa sana. Yaani sisi mtu akishakufa kawaida yetu azikwe. Mambo yameamrishwa kabisa. Kwa hiyo hatutunzi wala hatusubiri mtu. Kwa hiyo maana yake hapa ikishakaa vizuri ni issue ya kuwapigia simu, wataandaa sehemu ya makaburi, maana itachimbwa kabisa. Maana yake kama tutafika saa 1, kama ni saa 2 tutazika kwa wakati ule tutakaofika. Hiyo itakuwa haina changamoto.